Faidha huwa rajulun ata waraa nabi, akaja adui wa mtume kinyume nyume, mtume hajui kama kuna mtu nyuma yake amemjia. Alipofika akautundua ule upanga wa mtume pale alipouchomeka mwenyewe mtume, alafu akauweka katika shingo ya mtume, akamwambia man yamnauka minni, man yamnauka minni ya Muhammad, uko mimi na wewe tu hapa, hakuna sahaba yako Abu Ubaida wala hayuko Muhammad ibn Maslama wala Abu Bakar wala Umar. Man yamnauka minni, niambie Muhammad, nani atakunusuru na mimi hapa? Mtume akasema Allah. Unadhani Umar ndo atanisaidia kwa hili? Unadhani mimi Ali atanisaidia kwa hili? Au Muhammad ibn Maslama ndiye atakayenisaidia? Au Abu Ubaida Amir ibn Abdullah ibn al-Jarrah ndiye atakayenisaidia? Wa idha sta'anta fasta'in billah wa idha ista'adhta fasta'idh billah, kama unahitaji kinga kwa Mungu na msaada kwa Allah. Mtume akamwambia Allah, mimi atanisaidia ni Allah. Wanatueleza katika riwaya, fasakata saifu min yadi, ukaporomoka ule upanga mikononi mwake. Faakhadhahu nabi, Mtume akachukua panga lake alafu akamwekea yule bwana katika shingo, akamwambia fa anta al'an man yamnauka minni, niambie sasa wewe nani atakuokoa kwangu mimi? Yule bwana akasema la ilaha, akasema la ahad, hakuna yoyote. Mtume akamwambia hal la tashhadu an la ilaha illa Allah wa anni rasuluh, hivi wewe ushuhudii kwamba Allah ni mmoja na mimi ni mjumbe wake? Yule bwana akasema la ashhadu dhak, mimi hilo sishuhudii, walakin uahiduka alla uqatilaka abadan, na kuahidi Muhammad, sitapambana na wewe kwa chochote kile na wala sitajiunganisha na kundi lolote litakalokupiga vita wewe. Mtume akamwacha akamwambia nenda zako. Yule bwana akaenda zake, akafika kwa watu wake akawaambia, jiitukum min rajuli dhawil akhlaqi ma raaitu, anawaambia jiitukum min rajuli alladhi dhawil akhlaqu ma ajidu, anasema nimekutana na mtu au natoka mimi huko ninapotokea, nimekutana na mtu ambaye sikumuona mwenye tabia nzuri mfano wake yeye, huwa Muhammad. Sallu ala nabi Muhammad. Hivi ndivyo alivyoakiishi Mtume, sio kwamba wanavyodhani watu wengine ata lislamu bisaifi ala unuqi rijal, ati Uislamu umekuja na panga shingoni mwa watu. La, ata lislamu biakhlaqi nabii alladhi athara rijala ala alalam, umefika Uislamu kwa tabia za Mtume alizoziathiri kwa watu katika ulimwengu huu. Tabia ndizo Uislamu. Ndio Mtume anasema innama islamukum bil akhlaqi au innama lumamu bil akhlaqi in dhahabu wa hum dhahabu. Anasema mwanachuoni mmoja katika hikma kwamba huu Uislamu wetu au umma ni kwa tabia zao, wakiondoka au zikiondoka tabia na wao hawapo. Kwa hiyo sisi tafsiri yetu ni uzuri wa tabia, na tabia Mtume anasema almaru biasgharaihi, mtu anajulikana kwa mambo mawili. Kwanza allisan, ulimi wake, walqalbu, na moyo wake. Viwili hivi vitatafsiri tabia njema ya mtu. Sufyanu Thauri anasema mwenye tabia njema mtizame katika hali kuu tatu. Huyu adabu ya Uislamu wake imemfunza. Mwenye tabia nzuri muangalie katika mambo makuu matatu. Anasema talaqatul wajh, badlu nada wa kaffun adha. Kwanza anapozungumza na watu au uso wake wakati wote unaonekana ni talaqa, yani unatabasamu. Ndio mwenyewe Mtume akasema kuambia sahaba wake tabassumuka inda wajhu akhika sadaqa, ile kutabasamu kwa uso wa ndugu yako ni sadaka. Basi ilikuwa idha laqiya nabi, ukipatana na Mtume wajhuhu talaq, Mtume uso wake ni unatabasamu, unacheka. Kuna bwana mmoja aliwahi kwenda siku moja kwa Mtume akakaa na Mtume, basi yule bwana kullama laqiya nabi wajhu nabi mubtasim, ilikuwa kila akikutana na Mtume anacheka, anafurahi, anazungumza kwa bashasha na yeye, kaannahu yaarifuhu mundhu zaman, anavyozungumza naye Mtume kama vile anamjua muda mrefu yule bwana. Basi akakaa yule kijana akarudi nyumbani kwao, watu akamuuliza, vipi uko unapotoka? Anasema laqad raaitu rajulan yukallimuni kaannahu yaarifuni, nimekutana na mtu anazungumza nami kama vile ananijua.